Bwana mtazamaji wa Rama K Online, mimi nilikwambia kwamba industry ya Kenya ni wide, yani kubwa na ina watu ambao wanaibeba. Mmoja kati ya watu ambao wamehusika kuibeba industry mpaka hapa ilipofikia ni Enos Olik. Huyu jamaa ni mmoja kati ya madirector wakubwa sana wa videos kubwa kubwa ambazo ushakutanaga nazo. Bwana Enos, inakuwaje?
Iko salama, iko shwari, niko poa sana. Yeah.
Nataka tu nianzie hapa. Nyinyi kama madirector wa video mnafanya kazi kubwa sana, lakini mimi nataka nijue nini ambacho huanga kinakwamisha video za wasanii wakisha invest unafanya kazi kubwa, inakuwa ni vigumu kupenya nje.
Kwa sababu video ina take a lot, not only just the video ikae vizuri, but inachukua a lot of pushing, a lot of things lazima zi work together ndo video pia ikuwe kubwa huko nje. So kuna vitu mingi even kama culture, unaweza kuta culture ya different country wanapenda maybe watu wako wamevaa different style, wako inakaa different. Kuna wengine wanapenda colors, so hizo ni amongst the things. Na just apart from the video, pia kuna msanii na pia kuna mziki. So hizo tatu zinafaa zote zitick ndio iweze kupenya mahali pengine. So there's video, kuna msanii mwenye ako ndani na pia kuna hiyo mziki anafanya. So let's say 2 out of 3 lazima zitick ndo i cross borders.
Nimetoka kupiga story na Rick Beko some few minutes ago na nikawa nimemuuliza concerning the same thing ambayo Eric Omondi ameisema juzi na ime raise a lot of debate kwa wasanii na nadhani kwamba ninyi pia mko kwenye hii industry na mnaona, lakini Rick alisema kwamba wasanii wengi wanafanya kazi nzuri lakini marketing yao na promotion yao ni zero. Unakubaliana hili?
Ina depend. Kuna wengine wanafanya good marketing na kuna wengine wana believe wakishafanya mziki watoe video imetosha. So yeah, so kuna balance na pia iko kwa kila mahali, kwa kila field kuna ule ana work hard na kuna mwenye a work hard, and that's why kuna different kind of people. But I believe industry yetu iko at a better place right now. I think kila mtu from directors, kila mtu ana need ku up the game just a little bit and will be better. Hata mahali tuko sahii kuna a lot of countries wana wish wakuwe mahali tuko. So I wouldn't complain. I'll just, mi yangu ni encouragement ile.
Nzuri sana ya muziki wa wasanii wa nje sana kushinda wasanii wa kwetu. Mpaka kuna watu ambao wanasema kwamba ukitaka kulipwa pesa nyingi utoke Nigeria, no matter how small you are as an artist, unaweza lipwa mpaka milioni 10. Mr Eazi amesema hivyo juzi. Mbona inakuwa ni rahisi kwa hizi pesa za industry kuliwa na wasanii wa nje kushinda wasanii wa ndani?
So me, I always think na kukiwa na challenge kwa kitu yote kwa dunia na industry, you also have to take it in a way, try and learn from it. Inafanyika pia, ndio hatuwezi sema leo iishe na iishe, haitaisha leo, lakini I think we can learn a thing or two. Haimaanishi pia sisi we need to eti kwa sababu wamekuja hapa pia sisi tuende kwao tufanye hivyo. I think we can also find a way tunaweza work, yeah, let's work with, let's also find out ni nini inafanya akuje. Maybe as much as tunateta, maybe ni huyo fan anaitisha, fan anataka Omah Lay akuje, maybe ni vile mziki yake inachezwa sana kwa club. So that's why na appreciate hizi efforts zenye wanasema wacha pia itoke kwa parliament. Parliament iseme 70% music ichezwe ni local. Tutakuwa na a lot of new artists na tutaenda sasa tunaenda even more concerts. But it's not a matter of complaining, ni a matter of let's learn from this, let's change the systems. Hata maybe tuta change system na sio sisi tuta benefit, the next generation ita benefit. So let it start now na sisi.
Enos Olik:A ametoa point moja, let's change the system. Ndio point kubwa. Enos, mimi nikutakie kila la heri. Thank you so much for your time mazee.
Appreciate it.
Nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya pia.
Appreciate it.
Ajai kupingwa, ladies and gentlemen, stick around here in Rama K Online.